Ilivyo ada kila siku ya Alhamis tunazungumzia maswala sugu ambayo yanakabili taifa la Kenya, maswala ambayo yameibuka wiki hii. Baadhi ya taarifa ambazo zilipiga vichwa vya habari wiki hii, baadhi ya taarifa hizo nikupe, niliziandika hapa sababu leo ni kana kwamba walipigwa na habari wetu kule Ol Kalou hadi hapa kwenye studio zetu tukajaa kiwewe, sababu hatupendi sana kazi yetu ikiingiliwa na wahuni. Baadhi ya taarifa kuu ni uchaguzi huo wa Ol Kalou ambao umefanyika hii leo, uchaguzi mkubwa, bado tunasubiria matokeo yake. Hii leo Edwin Sifuna aliyekuwa kiongozi katibu mkuu wa chama cha ODM ameng'olewa kile kiti ambacho alikuwa ameachiwa na baba, wanasema aondoke ende zake pale Seneti. Gikaria mbunge kutoka kule Nakuru alijipata matatani na IEBC, ila tunasubiria kama ataenda mahakamani. Mwenzake kutoka Kipipiri alienda mahakamani na hiyo kesi na IEBC basi itakuwa ikisikilizwa. Taarifa nyingine kubwa ni kwamba Starlets, wale wasichana wetu wameenda kwenye kombe la dunia. Ah, shangwe, vigelegele na hoihoi. Haya, tunaanza siku ya leo, tuko na viongozi ambao mtazamaji tumekuwa tukiwatafuta kwa muda. Ametoka Kiguna njia kutoka Taita Taveta, shaingia kwenye studio zetu gavana wa Taita Taveta Andrew Mwadime, umkumbuka wakati mmoja akiwa mbunge. Karibu sana kwenye studio zetu.
Asante, asante sana bwana, asante sana. Mimi ndio mmenitafuta bwana, mimi sikumtafuta. Nilikuwa na mashughuli zangu ndio nikamwambia bwana, NTV tumekutafuta kwa muda mrefu, njoo tusemezane.
Naam, bas,
Nikasema bwana, hii ni TV ya Kenya bwana, mtu yote anaweza fika. Ndio maana niko hapa.
naam, shukran sana.
Na nimeona habari zenu, mko na habari nzuri sana. Na vile mfumo we
Tutakuwa tukizijadili sababu hizo ndo taarifa ambazo ni kubwa sana wiki hii.
ile mfumo wenu wa kutoa taarifa habari nzuri sana.
Shukran sana, shukran sana,
Nimependelea sana. Tena mnaongea bila woga, bila it's a good one.
tunashukuru.
Asante sana.
Shukran sana. Vile vile mtazamaji, tuko naye kwenye kiwambo cha simu Askofu Elias Otieno Agola, mwenyekiti wa NCCK. Askofu Elias, upo?
Nipo ndugu yangu, na nashukuru kwa kupata nafasi ya kuwa hapa hata kuendelea kuzungumza kwa mada ambayo tuko nayo leo.
Shukran sana Askofu. Gavana, nianze na wewe. Umeona taarifa zetu. Kwanza tuanze na hii ya kuwachapa wanahabari. Najua ulikuwa mbunge wakati mmoja, mnapitisha sheria pale bungeni, uhuru wa wanahabari. Kidogo naelezwa kabla tuanze mazungumzo yetu, alisema kitu awali siku ya leo kabla mduara uanze, azungumze waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen. Anasema nini?
These allegations of some other persons who are causing havoc in the Ol Kalou must be investigated thoroughly, and anyone who is culpable must be arrested, regardless of their what they were doing and who deployed them to Ol Kalou. Whether they were deployed by the Inspector General and they went and misbehaved, they must be dealt with and dealt with with finality. I am not, let me say this, we are not condoning violence in any way, whether it was Ol Kalou, whether it was Mbeere, whether it was Narok, and whether in the next elections.
Gavana, umemsikia waziri wetu Kipchumba Murkomen anasema kwamba wale watu kama walikuwa wametumwa na Inspector Generali wa polisi watachukuliwa hatua. Ni maafisa, wanasemekana ni maafisa wa polisi wahuni ambao walikuwa wamejifunika na wameanza kutoa ghasia pale Ol Kalou, ila kwa muda tu. Utasema nini kuhusu haya maneno ya wahuni?
Nimemwangalia waziri akiongea kwa undani, ukaangalia madhumuni yake, nia yake, malengo yake, na ile vile ameongea, he meant it. Yaani wakati kuna uchaguzi ndogo ndogo kama hizi, watu wakuwe na amani, wachague kura za kisawasawa, na vile
Kamera yako ndo hii, ndo hapa.
waziri ameongea vizuri sana. Manake inaonekana he is up to the task. Wale ambao wamefanya, kama kuna mtu yote ambaye ametumana watu wafanye vurugu kule, waangaliwe, wachunguzwe, na ikiwezekana kitendo kitekelezwe kwao. Manake si vyema wakati wa Kenya wanapiga kura, na watu naona kama Wakenya wamekomaa siku hizi. Wengi wamekomaa, wanajua ni mtu kama ni mtu gani anataka kumpigia, nani anataka kumpigia, hivyo hivyo. So vile waziri ameongea, namuunga mkono, achunguze kila kitu na mambo kama hayo kwa hapo mbeleni zisitokezee.
Wakenya wengi wanasema kwamba ni maafisa wa polisi ambao wamekuwa wakiwachapa Wakenya, ila yeye Kipchumba Murkomen amewasimamilia haya maafisa wa polisi. Kinaya kilichoje? Lakini
Mimi hapo siwezi. Wajua hata ofisa ni Wakenya, ni watoto wetu, ni ndugu zetu. Sioni kama, yani huwezi kuelewa kamilifu. Maanake these are our brothers. Wengine wamezaliwa hapo hapo Ol Kalou. Sioni, yani saa ingine nikitafakari kwa undani kabisa, saa ingine it's very good hii statement imetolewa na waziri, wachunguze vizuri kabisa, wajue exactly, ama ikawa ni kundi fulani mahali labda pengine wanafanya masuala kama haya. Maanake kama ndugu zetu, kwa nini wafanye namna hii? Na sisi Kenya tunataka iende mbele, unajua huku ni kuregeshana nyuma. So vile waziri amesema, wacha tusikie vile
Tusubirie. Nimlete sasa Askofu Elias Otieno Agola, mwenyekiti wa NCCK. Askofu, wakati unamsikiza Waziri Kipchumba Murkomen akisema kwamba maafisa wa polisi, ikiwa wanadaiwa ni maafisa wa polisi, watachunguzwa, na si mara ya kwanza tumeona wahuni ambao wanaelezwa na wanadaiwa ni maafisa wa polisi, kipi ambacho kinakukujia?
Asante sana. Hatutaki kuamini ya kwamba waziri wa mambo ya ndani ama mambo ya usalama anaweza kusema maneno hayo bila kumaanisha. Na tena ningependa kujua kama kunacho kitu ambacho anajua ambayo sisi hatujui. Walakini mambo ya uhuni katika masuala ya uchaguzi si jambo ambalo linafaa kutokea wakati kama huu ambao Kenya ndio inaonekana kana kwamba ndio imebaki ikiwa nchi ambayo iko na hali ambayo ina utulivu fulani. Ukiangalia nchi ambazo ni jirani, kuna mambo mengi ambayo yameendelea kwenye mambo yao ya uchaguzi, na ikiangaliwa Kenya ndio imeweza kupiga hatua kubwa sana ya kufanya mambo ya uchaguzi katika inaonekana kwamba kuna hii kitu ambacho tunaita separation of duties by the arms of the government, na ikiwa ni kweli kunaweza kuwa kuna askari ambao wanakubali kutumwa ama wanatumika na vitu vya vifaa vya serikali kwenda kufuruga, hilo ni jambo ambalo ni la kulaaniwa, sio la kungoja ati waziri akuja atuambie ya kwamba iwapo kunao ambayo tunajua wakati walikuwa wanafanya hiyo maoperation zao, polisi ambao walikuwa wamevaa uniform rasmi kama sare rasmi ya kiserikali ya kipolisi, wamekaa wakiona ikiendelea. Kwa hivyo kama ni wao kweli, kwa nini tuambiwe ya kwamba hatua itachukuliwa na wataambiwa vile ambavyo mambo itakuwa? Na kwa nini kusema ya kwamba mwenye aliwatuma kama walitumwa na Inspector General, basi Inspector General tena aambiwe aende akafanye uchunguzi ama vifaa vingine vya serikali iende ikafanye uchunguzi. Ni jambo ambalo alipendezi, ni jambo ambalo hatuwezi tukaiunga mkono, ni jambo ambalo halileti sura nzuri. Kama uchaguzi ndogo kama hiyo inaweza kuwa na magari makubwa makubwa ambayo tunayaona, na tena tunaona kweli wanalenga watu na silaha kama bunduki na silaha vingine. Si kitu ambacho kinaonyesha sura mzuri, kwa sababu polisi kazi yake kubwa ni kulinda wananchi na tena kulinda
Shikilia hapo, shikilia hapo askofu. Shikilia tu kwa dakika moja askofu. Shikilia tu hapo, nitakuja kwako dakika mbili hivi.
sawa.
Gavana, Wakenya wengi wanajiuliza ni athari zipi tutazipata nchi tukiendelea kuona wanasiasa na wengine. Kuna moja kutoka sehemu za Rift Valley alisema, bonde la Ufa, alisema kwamba wahuni hawa wako na wanasiasa.
Tukiendelea kuona wahuni kwenye siasa zetu, athari zipi ambazo utazipata mwaka ujao?
No, kutakuwa tunaenda nyuma sana kulingana na vile Kenya mahali tumefikia, alafu maswala kama haya yatokezee, kwa kweli ni kama kuwa demokrasia, ni kuregea step nyingi sana nyuma, na hali tulikuwa tumepiga hatua mbele sana. So kama kuna mi sijui, maanake mimi mwenyewe ni mwanasiasa, lakini mi sina wakora.
Kuna wahuni
Sasa sijui,
mavijana.
wajua kila kitu saa ingine pakitokezea jambo na mwanasiasa yuko karibu, na ni ulimwengu mzima, si Kenya pekee. Mwanasiasa kawaida hugongwa kila mahali, huwezi jua ni mwanasiasa. Wajua mwanasiasa kuna wafuasi wengi, saa ingine hata huwezi jua ni yupi anafanya lipi, yule anafanya lipi, lakini kama ni namna ile tunaona si vizuri, tunaenda nyuma na hali tumepiga hatua kubwa mno Kenya kwa upande wa demokrasia ambayo tungeshikilia tungekuwa na haki. Na unajua mahali kokote iko haki, hao watu wanaishi maisha mema sana.
Nyakati miaka ya awali kidogo, nafikiria ukiwa mbunge wakati huo, kuna wale, na najua wewe ulikuwa mfuasi wa baba, kuna wale walikuwa wanaitwa Men in Black. Wakati mmoja wakaingia pale Kasarani wakati wa chaguzi ndani ya ODM na wakachafua sana ukumbi wa K. Nakumbuka wakati huo na ilikuwa Kasarani.
Nakumbuka.
Uchaguzi huo hukuendelea. Wahuni hawa wakiendelea kuonekana kwenye maeneo ya kupigia kura pale Tana River, uone wahuni wameanza kujiingiza, wanasiasa na wabunge wameanza kujiingiza na wahuni wao, huyu anataka hawa asimamilie. Itakuwaje mwaka ujao?
Ndio nasema tumeregea step nyingi sana huko nyuma, yaani mali tulikuweko miaka ya nyuma sana ndio tutakuwa tumeregea. Manake utakuta hata vurugu itakuwa nchini kwa sababu haki haitaonekana kila mahali. Uchaguzi kama hauko na haki, basi mara nyingi utakuta kwamba hata wale viongozi wanapatikana sana sana wengi wanakuwaga pia si sawa sawa. So vile waziri amesema wa internal security, ni vizuri yale maneno ameongea atembee nayo, manake ameongea vizuri sana, angalie exactly nini. Maanake kitu ambacho kinachoshangaza ni kwamba hawa ndugu zetu polisi ni ndugu zetu, wengine ni watoto zetu, wengine ni dada zetu. Sasa nashangaa wanaendaje mahali na hali kama kuna demokrasia inaendelea vizuri, alafu wafanye namna. So vile unavyosema, yaweza kuwa pengine hapo ndani pia kuna kundi la wakora ambao wanachanganya na hawa. Sasa huwezi jua. So ni uchunguzi ufanyike mzuri so that ibainike, tusikiwe na maswala kama na mtu akipatikana apatiwe adhabu ambayo inatoshana na hicho kitendo amefanya. Maana si kitendo kizuri.
Askofu, najua mmekuwa pale NCCK na mmezungumzia haya, mmeangalia wakati wa kupiga kura, mmezungumzia haya. Askofu, kuna swali ambalo Wakenya wengi wanajiuliza. Mahakama ilipitisha kwamba maafisa wa polisi wasitembee, wasivae nguo za raia wakati kama huu, wakati wa maandamano. Ila tunaona maafisa wa polisi, ikiwa wale walikuwa maafisa wa polisi, wamejifunika uso, bado wamejifunika uso. Nyinyi kama NCCK na vile vile waangalizi pale ELOG, mnafanya nini kuhakikisha kwamba serikali inatilia maanani masuala ambayo mahakama imeshapitisha?
Asante sana. Ni muhimu kujua ya kwamba wakati wowote kuna uchaguzi, hatuhitaji kuona hata nafsi moja ikipotea. Lakini katika hali ya kuruhusu wahuni watembee pamoja na polisi ama polisi wavae kama wahuni, ni kumaanisha ya kwamba kuna mtu analenga watu kupoteza maisha yao, uchaguzi kutokuwa ya uhuru, wa haki na wa kuaminika, wenye uwazi na wa amani na wenye msingi wa uhalali wa kidemokrasia, jinsi ambavyo wenzangu wameongea. Ni muhimu kujua ya kwamba sisi tukiwa kanisa tunadhamini sana kazi ya polisi, tunadhamini sana daraja zote za serikali.
Naam.
Na tunajua ya kwamba serikali inakuwa katika hali ya kuhudumia wananchi. Na kama serikali ndio inabadilika kuwa na uhuni, ni kitu ambacho tunalaani sana. Kwa sababu gani?
Kwa sababu unapoona polisi wanaanza kuvaa kama raia, wanaanza kuvaa kama
Wahuni,
wanaanza kuvaa kama wauni, wanaanza kutolerate wauni kukaa pamoja na wao na kutembea pamoja na wao, hata wakati ambapo mahakama imetaja ya kwamba polisi wavae katika sara zao rasmi. Inakuwaje basi polisi wanakuja na magari ambayo hayana nambari za usajili? Inakuwaje wanajifunika uso? Inakuwaje hawana uniform? Ni jambo la kusikitika sana ya kwamba uchaguzi huu mdogo unaweza kuona mambo kama hayo. Tukiwa NCCK na tukiwa ELOG, yani ile kikundi kinachofanya kazi ya uangalizi wa uchaguzi, tunalaani mambo kama haya kwa sababu kuyaona katika uchaguzi ndogo inatuonyesha ya kwamba kuna dalili ya kwamba kutakuwa na uchafu na machafuko katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Na jambo kama hilo hatufai tukaliona na kunyamaza.
Naam.
Ndipo tunasema ya kwamba kila mwananchi ana haki ya kulindwa, ana haki ya kupiga kura, ana haki ya kutofautiana na mwingine, ana haki ya kufanya yale ambayo anapenda. Wanaotaka kupigia UDA wanaruhusiwa kufanya hivyo, na watu wasio wa UDA hawana haki ya kuenda kuwadhulumu. Wanaotaka kupigia vyama vingine vya kisiasa wana haki ya kufanya hivyo, na hakuna mtu ambaye anafaa kuwashurutisha, iwe ni serikali, iwe ni vyama vingine, iwe ni upinzani. Tunahitaji Kenya ambayo kila mmoja wetu wanafaa kuishi pamoja.
Askofu Elias, naelezwa askofu kwamba tumempata Bridget Ngana ambaye mapema leo walipatana na hawa wahuni ambao wanaaminika kuwa ni maafisa wa polisi na wakajeruhi baadhi ya wanahabari wetu wa hapa NTV.
Uchaguzi huu wa Ol Kalou, yes.
Bridget, kipi ambacho kilifanyika mapema leo na ni kipi ambacho kinafanyika sasa hivi Ol Kalou?
Na Mwitiriri, siku ya leo wapiga kura walijitokeza kuanzia saa 12 asubuhi kama ilivyoada, na hiyo ndio wakati vituo vya kupiga kura zilifunguliwa, na tulikuwa hapa kabla ya hapo na tukaweza kutembelea baadhi ya vituo vya kupiga kura, hasa ile ambayo ilikuwa na macho mingi ama ililengwa sana ni ile ya AC Primary School ama Ol Kalou, shule ya msingi ya Ol Kalou, na ni hapo ndipo kila mtu alikuwa na msisimuko kwa sababu ni hapo ndipo tulishuhudia baadaye mchana, baada ya kutembelea maeneo kadha wa kadha, kulikuwa na ile msukumo kati ya wananchi na pia maafisa wa usalama na hata zile magari ama yule yote alijaribu kuingia kwenye shule hiyo, wananchi walikuwa wanapinga hatua hiyo, na kwa kuwa na mshike mshike ikaendelea kupanda kupanda hadi pale tulikuwa tukiondoka katika eneo hilo, sababu tulihisi kuwa hali ilikuwa haieleweki na pia hatukuwa tunataka kujiweka kwenye njia ya kudhulumika kwa njia yote. Lakini ile wakati tulikuwa tunaondoka pale, tukakutana pia na magari ya aina ya V8 ambazo zilionekana kuwa zilikuwa na watu waheshimiwa, kwa sababu ni magari ya kifahari. Na hapo pia wananchi walisonga hapo na kuziba magari hayo kutoelekea kwenye shule hii ya msingi ya AC. Na ni hapo ndipo nilielekeza wenzangu wajaribu kupiga picha, mpiga picha wetu Kieru, nilimweleza ajaribu kupata picha hiyo kwa sababu wanakazi hao walifanikiwa kuondoa lori la maafisa wa usalama waliokuwa wamevalia zile sare za kupambana ama kukabiliana na ghasia ama maandamano, na wao waliondoka bila kufanya chochote. Lakini hapa katika hatua hii ndipo tuliona watu ambao walikuwa wamejifunika nyuso zao na wakaondoka kwenye magari hayo yalikuwa yamesimamishwa na wakaanza kulipua vitoza machozi. Hapo ndipo tulianza kutawanyika, na bado nilikuwa natumia simu yangu ya rununu kunakili yale yalikuwa yakitokea. Tukisonga mbele, nikamweleza dereva ajaribu kuondoa gari katika vurugu hiyo. Tukafika mahali na hapo ndipo pia sisi tulijipata mashakani. Wakati huo nyuma yetu pia mpiga picha yetu kwa bahati mbaya alifumaniwa na watu hawa wakampiga na wakachukua kamera yetu.
Na pia kulikuwa na yule mwanahabari anayejifunza hapa Nakuru anaitwa Fabiola Akinyi, yeye pia aliweza kunyang'anywa simu yake, na anasema yule aliyemnyang'anya alimwonyesha bunduki na ikabidi ampatie simu hiyo. Mimi ilikuwa mguuni ponye wakati niliona hali haikuwa inafaa, nilirusha simu yangu ndani ya gari na nikatoka mbio. Na kwa sasa tunaweza sema kuwa tunajaribu kurejea katika hali yetu ya kawaida. Wenzetu wameweza kurudi vizuri na wako hospitalini, lakini hapa tulipo ni katika kituo cha kujumuisha kura rasmi ambazo zitapigwa hapa Ol Kalou. Kwa sasa shughuli ya kuhesabu kura imeanza katika vituo kadha wa kadha. Hata hapa tumeweza kusikia yule mkuu wa IEBC hapa akiweza kusema zile kura ambazo zimepigwa katika kituo kinachojulikana kama JM Kariuki. Ni kituo kidogo, lakini kutokana na zile kura ameweza kusema hapa ni kuwa kwa sasa kutokana na hicho kituo cha JM yule mgombea wa chama cha DCP ndio ameongoza na akifuatwa na yule mgombea wa chama cha UDA. Tunajaribu pia kufuatilia yale ambayo yanafanyika kwenye eneo hili la Ol Kalou, lakini hali imekuwa tete, kumekuwa na visa vya kulipuliwa vitoza machozi na kwa sasa mvua inanyesha, tunatumai kuwa kutakuwa na utulivu, lakini tutaendelea tu kuweka macho yetu hapa hadi pale yule mkuu wa IEBC anajulikana kama Muhia Njeraini ataweza kutupea matokeo yote kutoka vituo 144.
Shukran sana Bridget Ngana, kazi kuntu ambayo mmefanya, kazi ambayo inastahili kupigiwa makofi. Shukran sana na poleni sana kwa yale ambayo mliyapata mapema leo. Maafande wakati mwingine wanaangusha afande mwenzao. Ah, iweje sasa? Gavana, unasikiza, hawa ni wanahabari wetu ambao hii leo wamepatana na mkasa na wenzetu wameenda hospitalini.
Kitendo cha kusikitisha kabisa.
Ni kusikitisha sababu walikuwa kazini na kazi hii ya wanahabari ndio imeipa Kenya sura ambayo tuko nayo ya kwamba tuna demokrasia, tunaweza kupigania demokrasia vizuri bila vurugu, ila sasa hii njia ndio tunaelekea. Kuna swala lingine ambalo Wakenya wengi wamependa sasa sana kuuliza kuhusu kutoa hela kwa wananchi, na najua kule mashinani mnapitia haya sana. Wanasiasa nikizungumza nao wanasema si sisi Wakenya ndio wanaitisha, tufanye nini? Hili swala limejitokeza sana pale Ol Kalou, na upande wa serikali umelaumiwa sana kwa kutoa migodoro, wametoa gesi, wamelaumiwa sana. Utasemaje kama gavana?
Ni kweli pande zote kuna lalama. Manake uchaguzi ukurai mtu na hela ama na kitu umrai akupe kura, haiendi hivyo. Maendeleo ndio watu waangalie, huyu amefanya hili na hili, amefanya jambo hili na hili kulingana na zile sera zake. Lakini hela kwa kweli ukihonga hapo hakuna maamuzi mazuri yatafanyika. So hata wananchi wenyewe pia kwa upande wao pia wako na tatizo, maanake pia wao unakuta kama ni kiongozi fulani ameenda mahali, hata ukienda kama unaenda kuongea na wao na ni jambo la muhimu, lakini kama hujatoa, saa ingine wanalita fungu la 10 saa ingine ulita usipowapatia hawakusikizi, yule ametoa ndo anasikiza. Sasa
Wanalita fungu la 10.
sasa hilo ni jambo ambalo sote wa Kenya tujaribu kuliangalia, maanake tuwe na viongozi. Viongozi yule amefanya, kiongozi aonekana kulingana na maendeleo amefanya. Nimefanya kadha wa kadha, nimefanya kadha wa kadha, sio kuongea tu, bali matendo. Ndio huyo kiongozi tuone, tumpe kura kwa sababu ya zile sera zake na matendo yake, lakini sio manake kama ni hela mwingine azaenda akazichukua mahali na kaiba, akikupa na ufanye maamuzi, basi kumaanisha unachagua ile mkora mkubwa kabisa. So naomba sana wananchi, hata pia sisi wanasiasa tujaribu kuzulia hili. Badala ya hela mtu tuhamasishe wananchi, hata tuwaambieni kama ni zangu nazitoa kuleni, lakini msifanye maamuzi kwa sababu ya hela. Nyinyi angalieni kulingana na yale maendeleo mtu amefanya. Maanake saa ingine pasakuwa na vijana wadogo, watu wana lolote na wamefanya maendeleo, na tunataka tuwe na viongozi wa kisawasawa nchi yetu.
Tamaduni hii na mwelekeo huu wa siasa za kutoa hela umekuwa kwa muda tangu nianze kufuatilia siasa, si kwanza kitambo sana, mwaka 2005 wakati wa chungwa na ndizi.
Ndizi.
Hii tamaduni ya kutoa hela ndipo umsikize mtu, umchague mtu, ndio umwelekeze mtu, mwanasiasa aje akuzungumzia au akufanyie, ilianza wapi? Sababu mmekuwa hapa kwa siasa kwa muda.
No, hii siasa ilianza kwa muda, hata si wakati wa chungwa na ndizi. Hii ni jambo lilianza zamani. Mimi wakati kwanza niliona ni wakati, hata wakati wa mzee mwanzilishi wa taifa. Hili jambo lilikuweko tu kwa dogo, lakini kwa utaona watu wakipiga siasa utasikia yes.
Hata mzee Jomo Kenyatta alikuwa anapeana hela kwa barabara.
Yes. Yes, ilikuweko. So ni jambo lipo, lakini sasa tusichukule hela kwa kufanya maamuzi. Ni raha, maanake watu wakiwa kwa pamoja, maanake ukipia na wenzako wakati pengine mko katika mikutano fulani, wacha waende wakule tu kama wewe, lakini tusiwe tunafanya maamuzi kulingana na ile, tuangalie maendeleo ya yule ambaye anagombania kile kiti, maanake kila mtu ana historia. Wakati anasimamia kiti fulani hapo nyuma, unajua huyu amefanya hivi na vile na vile. Kuna wengine wanajulikana kabisa hawa ni wachawi. Sasa ukishajua huyu ni mchawi, basi unajua kama labda pengine nyinyi mnapenda kurogana sana, ndio mtachagua mchawi, na Mwenyezi Mungu ajua anapeana kiongozi kulingana na sura zenu. Kama nyinyi mnapenda uchawi, basi mtapatiwa mchawi amroge mpaka amroge mpaka mjue maana ya kurogwa.
Mchai mwenzenu.
Ndio inakuwaga hivyo. Maanake imeandikwa hata katika upande wa Injili, hata kwa upande wa Korani. Viongozi huchaguliwa kulingana na sura za watu wake Mwenyezi Mungu.
Za watu.
Sasa kama huyu ambaye amefanya maendeleo mengi na anaonekana historia yake ni mbunifu, ni mtu wa kufanya mambo kadha kadha mapya mapya, basi tuangalie masuala kama hayo. Lakini tusichukulie ati hela kama ndio kitu ya kufanya maamuzi katika wakati tunapiga kura.
Wakati wa uchaguzi.
Yeah.
Askofu Elias, swala hili la hela, nyinyi kama kanisa mlilaumiwa sana kabla ya uchaguzi mwaka 2022 kwamba kanisa ni kana kwamba lilichukulia wanasiasa kwa ujuu sana, na vijana wa kizazi kipya Gen Z wakasema kanisa ni la kulaumiwa sababu lilipokea hela. Wanapopewa hela wa Kenya, kanisa mnasema nini?
Asante sana. Naamini unanisikia?
Nakusikia.
Okay, sasa kinacho cha muhimu ni kwamba vile ambavyo gavana ameongea ni ukweli kabisa. Mtu akienda achukue pesa mingi, mara ameiba, mara pesa zake alikuwa amefanyia kazi, anatafuta nayo kazi.
Kwamba tumempoteza Askofu Elias hapo. Maswala ya kanisa, sisemi ni swala la kanisa na kupokea hela. Nafikiria mitambo yetu imeamua iende fiongo. Tutamtafuta askofu, ila tumesalia na dakika chache. Wanapozungumza kanisa limelaumiwa sana hata na kizazi kipya kuhusu hela, ila sisi wanahabari tunasema hata Wakenya wenyewe
Kweli kabisa.
wasipoitisha wanasiasa hawatachukua. Na Wakenya wengi wanaona mwaka ujao utakuwa uchaguzi ambao utatumia hela nyingi sana. Wale ambao hawatakuwa na kitu cha kwenda kwa wananchi na hela wana nafasi ya kuchaguliwa.
Sasa ubaya ndio hapo. Unajua vile nilisema kimbele, wananchi yani wafahamu, okay, pengine mtu anampa hela chukua, lakini maamuzi wakati unapiga ile kura yako usipige kulingana na ile, piga kulingana na yule mtu vile mmemwona. Je, anaweza kutuletea mabadiliko yote kwetu? Anaweza fanya mambo tofauti tofauti. Nikisema hivyo, kwa mfano kama kule kwangu Taita, hutawahi ona hata kiwanda hata kimoja, lakini wakati nimepata ugavana sasa tumekuwa na viwanda mingi sana tunafungua. Yani mtu mbunifu, mtu manake ukishatengeneza kiwanda shati wewe ndio utafaulu peke yako. Wale vijana wamemaliza mashule wanapata makazi, huku ushuru wa jimbo linaongezeka, ushuru wa Kenya nzima unaongezeka, yani vitu vya faida faida. Lakini sio hata unafanya maamuzi kwa ile hela tu. Na ufahamu kuna vijana hata wengine wadogo, hata watu ambao wamekomaa, mtu hana hela lakini matendo yake ni mazito. Sasa tukisema tu
Tuingilie swala la Taita Taveta, sababu uko hapa. Utakapoondoka, tuseme uchaguliwe tena hata mwaka ujao au hata usichaguliwe, leo wenye wana Taita Taveta watasema watamkumbuka gavana Mwadime na nini?
Rafiki yangu, mimi nina mambo mengi sana. Mambo mengi sana. Vile ninavyoongea sasa hii, Kwanza nilipokuwa mbunge, kitu ya kwanza watu wafahamu, ndio nilianzisha mashule ya ghorofa. Na ni mengi tu, sio ati ni moja mbili. Pili, hata nikiwa ndani ya bunge, nenda kasome zile sheria za Wildlife Act, nenda kaangalia sheria za Mining Act. Nilichangia sana, hata kuna sheria moja, hoja moja nileta bunge tamu sana. Nikasema serikali ilazimishwe iweke maji katika all public institution, safe water, piped water and clean water. Ambapo nikilenga kila hospitali ikiwekwa maji kule vijijini, shule ikiwekwa maji ya msingi ama kila mahali, Wakenya wote wanapata maji. Sio kama vile sahihi wengine wanafanya irrigation na wengine kama kwangu kule Moktau watu wanaenda kuchota maji, mama na mtoto huku wanashindana na ndovu, wanashindana na hyena, wanashindana na mafisi. Tunataka kila Mkenya akuwe sawa sawa. Na nilipoingia tu gavana kwa muda mfupi, sasa hii hebu nenda kule sehemu za mali kunaitwa Manga, kati ya Mtito na hapo Manyani na Voi. Kuna kiwanda kimekuja kikubwa cha chuma. Hii chuma si tumekuwa nayo miaka na mikaka, lakini sasa hii mtambo upo tayari. Hata wewe mwenyewe nikikuuliza sasa hivi mchele watoka wapi Kenya, utaniambia Mwea. Sasa hivi nenda kule Taveta Buruma, tayari tushatengeneza mtambo mkubwa wa mchele. Serikali inaangalia Mwea peke yake na kina Ahero. Na hali shamba la Mwea liko only ekari 30 Ahero, lakini Taita na Taveta ndio nakuelezea dhuluma Kenya imetokezea pakubwa sana. Tayari ukienda kule Buruma utakuta mtambo mkubwa zaidi wa mchele ambao unatengezeka sasa hivi. Na tushaumaliza, anytime tunafungua. Tarehe 28 tunafungua mtambo wa Alizeti kule Taveta. Alizeti yani sunflower. Na unajua bei ya mafuta ya sunflower. Na huo mtambo unasaga 15 tons of sunflower every day. Ukienda kule Wundanyi karibu tunamaliza mtambo wa makadamia. Wajua nyinyi mnajua tu makadamia anatoka Kirinyaga na Embu. Na hali kule kwetu ndio mengi zaidi. Tena of the best quality. Hivi sasa hivi
Ni kipi ambacho kinafanya tusione haya mambo? Ni vile ambavyo mko mbali na Nairobi,
no single. Mimi bwana, mimi ni jogoo wa kijijini.
mjini ama kijijini?
Unaona? Mimi sio mtu wa mapiari, sio mtu wa kupiga haki. Hata nashangaa huyu tumekutana naye akaniambia lazima uje NTV. Mimi si kawaida yangu. Lakini ukija pale kwangu ndio utaona mambo vile yanavyoenda. Na mimi sio mtu wa makelele. Fanya jambo mwananchi aone basi, akiliona kupiga makofi na kupatia tiki. Ndio nakuaga namna hiyo. Lakini otherwise Taita Taveta ni jimbo tunataka kulibadilisha. Na kuelezea hata ukiangalia vitabu vinasema kabisa tuko na rasilimali Taita Taveta. Lakini sasa uongozi, lazima kuwe na viongozi wabunifu kama vile mimi. Sio ati najisifu, ukweli ndio huo. Ubunifu, tubadilishe ile jimbo. Hata hii Nairobi tutaanza kuikopesha, maanake kuna wakati ndugu yangu
Shikilia hapo sababu naambiwa askofu amerejea. Tumpe sekunde zake 30 atuage, sababu amerejea wakati tunataka kuponyoka, na najua hata gavana anasema kuna mahali anakimbia. Askofu, wazo lako la mwisho hasa kuhusu swala nzima la Ol Kalou kwa sekunde 30, askofu.
Yeah, asante kwa kunirudisha. Niruhusu niseme ya kwamba hakuna uchaguzi unaostahili kupoteza hata maisha ya mtu mmoja. Tofauti za kisiasa zinapaswa kuimarisha demokrasia badala ya kugawa familia, majirani au jamii. Na viongozi wetu wote wa kisiasa, wa kidini, tunafaa kuhubiri Injili ya umoja wa Wakenya na matumizi mazuri ya makundi yetu yote katika makanisa yetu kuhubiri Injili hiyo. Na wale ambao wanatumia makundi ya wauni kuvuruga amani wanafaa kulaaniwa na kuzungumziwa kwa ukali na pia kuchukuliwa hatua ya kisheria ili Kenya ikae katika hali ya umoja.
Shukran sana. Shukran sana.
Na tunafaa sana
Ni kukatize tu askofu, sababu namtaka pia gavana naye awe na dakika 2 zake za mwisho za kumalizia.
kwamba uchaguzi
Shukran sana Askofu Elias Otieno Agola, mwenyekiti wa NCCK, na vilevile yuko kwenye wanajiita ILOG, wale wanakusanya wote pamoja, wanazungumzia masuala ya uchaguzi.
Asante.
Kuna uhuru kwenye uchaguzi, kuna siasa kwenye uchaguzi. Shukran sana Askofu Elias. Gavana Mwadime, tukimalizia kwa sekunde zako za kumalizia, utawaambia nini wana Taita Taveta?
yangu tu no, Taita Taveta Ni kuwaomba sana, yani tufunguke, tusije tukawa kama kule kwa Injili inasema macho tuko nayo lakini hatuoni, masikio tuko nayo lakini hatusikii. So tuangalieni wale viongozi ambao wanafanya mambo ya kuendeleza dunia yetu, yale ambayo tujawahi ona. Angalieni wote, kuanzia MCA, mbunge, women rep, senator, hata governor. Alafu sio ati mtu ako na hela fulani ndo anampatia ndio mumpe kura. Angalieni yule ambaye amefanya mambo ya kumsaidia, sio ati kwa sababu huyu ni ndugu yangu, kwa sababu huyu ni dada yangu. Hapana, pigieni yule mwenye uwezo wa kiakili. Wajua watu wa Mwenyezi Mungu amewapa uwezo wa kiakili tofauti tofauti. Kama vile sasa hivi mnaona mambo yanabadilika, alafu sasa kesho kutwa tena mnabandua Mwadime kwa sababu labda pengine sijakuwa na hela ya kutosha kumpa ama kitu kingine tumekosana. So ninaomba tafadhali, uchaguzi unaokuja tarehe 2027, Wakenya wote kwa mjumla tuwe na amani, wacha kila mtu apige kura yake kwa haki yake, lakini pia tuangalie viongozi ambao wako na maendeleo. Kama kule kwangu Taita na Taveta, nimepongeza sana rais, ameniletea reli, ameniletea stadium. Sasa hivi ni maji ndio tutapigana nayo ya mzima atuletee. Na mimi naye pia napambana na hali zangu, yale ya Njoro Kubwa pia napambana nayo anytime, pia nalete kila mahali watavetwa kunywa maji, kila mmoja anywe makazi huko yanaonekana, basi ile nchi itakuwa ni nchi ya asali na maziwa.
Anaitwa Gavana Andrew Mwadime, gavana kutoka Taita Taveta. Ametoka kule juu chini akafika hapa jijini Nairobi kuzungumza nasi. Tunashukuru sana, asante sana gavana. Vile vile tulikuwa na Askofu Elias Otieno Agola, mwenyekiti NCCK, na vile vile yuko kwenye wanachama wa ALOG. Naitwa Frederick Mwitiriri, usiku mwanana. Taarifa zinaendelea kwa kimombo mwendo wa saa 3 usiku wa leo. Kwaheri za kuonana.